Kwambia tashabahat qulubuhum, makafiri wa leo wanashabihiana nyoyo zao na wale waliopita kabla yao. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, hizi aya tumezifafanua vya kutosha, lakini ufafanuzi wa aya zetu na ishara zinazopatikana kwenye mzunguko wa mwenendo wa maisha inakuwa na manufaa kwa watu wenye yakini, wale ambao wameamini kweli. Wale walioamini kweli ndo wananufaika na hivi vitu. Hao wengine kama waliozungumzwa kwenye aya ya 6 na ya 7 na kama waliozungumzwa kwenye aya ya 8 mpaka ya 20, hawa ni watu ambao fungu la kukosa, si wa kuwategemea sana. Wenye yakini wale waliozungumzwa kwenye aya ya kwanza mpaka ya 5 ya Suratul Baqara, wale ndo ambao ndio wanaonufaika na hizi aya na ishara. Yani qad wadahna al-adilla, dalili za utume wako, dalili za uwepo wa Allah, dalili za kila kitu tumezifafanua wazi wazi. Wadahna al-adilla, tumeziweka wazi dalili. Wa aqamna al-barahin, na tumesimamisha hoja. Tumeweka dalili na tumesimamisha hoja kwenye kitabu tulichokutumia hichi. Lakini dalili hizi na hoja hizi zinawanufaisha watu maalum, liqaumin yatlubuna alhaqa walyaqina. Dalili hizi na hoja wananufaika nazo watu wanaoutafuta ukweli, halafu wakawa wanauamini, wanayakini na walichokubali, walichoamini. Hawa ndo wananufaika. Ukakuta roho zao zimetulia na wanafanya kwa uhakika kile walichokiamini. Wa kulluha natiqatun bisidqin ma ji'ta bihi, dalili na hoja tulizozitoa kwenye hichi kitabu zote zinaongea ukweli wa utume wako. Dalili na hoja tulizowekea zote zimefafanua na kuweka wazi kwamba wewe ni mtume kweli. Watu walimuamini, walimpinga, halafu wenyewe wakakaa wakafikiri, hawakushikiwa silaha, wakaja wakasema, nimekubaliana na wewe, niko chini yako, ninakupa mkono wa bai'a, wewe kiongozi wangu. Kwa hiyo wenye yakini wanafahamu, wakipitia hizo ishara, hoja na dalili wanaziona, na nyoyo zao zinakuwa zinatulia na zinakinai. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe mtume kwa haki, hatukukufanya maigizo au mchezo, tumekutuma kwa haki. Bashiran wa nadhira, kazi yako ni kuwabashiria watakaoamini na kuwaonya watakaokataa au watakaokufuru. Arsalnaka ya Muhammadun bishari'atin nayira, ewe mtume tumekutuma kwa sharia yenye kuwafikiana na mazingira na maisha ya binadamu, sharia yenye nuru nyeupe, kila mtu anaiona kwamba sharia hii ndiyo uadilifu zaidi, hakuna uadilifu zaidi ya huu. Wadini alqawim, na tumekutuma na mwenendo wa maisha unaokubaliana na maumbile ya binadamu. Katika mienendo yote iliyopo duniani, mwenendo bora unaokubaliana na maumbile ya binadamu ni Uislamu. Tumekutuma ufanyie demonstration Uislamu, uchukue sehemu kubwa ya maisha ya watu. Kwa hiyo tumekutuma, tumekupa dini ambayo inalindwa na sheria, kama ilivyosomwa katika sura nyingine, Suratul Jathia, kuna aya inasema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Palizungumzwa nyuma kuhusu habari ya watu wa kitabu huko nyuma, Banu Israil, halafu ndo ikaja aya hii, watu waliopelekewa mitume waliopita zamani, Na jinsi walivyowakabili hao mitume na ujumbe waliopewa. Halafu ndo Allah akaambia thumma ja'alnaka, halafu hatimaye tumekutuma wewe sasa hivi, wewe ndo umechukua hii nafasi, tukakujalia kama tulivyowajalia wenzako, ala shari'ati min al-amri. Al-amru ni al-islamu, dini, mwenendo wa maisha, na sharia mwenendo wote wa maisha ya jamii. Kama mnavyoona jamii huwa watu wana interest mbalimbali. Wengine maisha yao ni kupenda kule kuvunja sharia, kufanya makosa, wakavuruga ustaarabu, mila na desturi za watu, kukidhi matashi yao. Sasa sharia kazi yake ni kuwa govern watu wafate ustaarabu mmoja. Kwa hiyo anayefanya makosa, akifanya kosa hili mpeni adabu hii, manake wengine wajifunze kufanya hili jambo si vyema, turudi tukae hapa panapotakiwa. Kwa hiyo Mtume anambia thumma ja'alnaka ala shari'ati, kesha tumekujalia wewe kama kiongozi wa watu wengi, jamii pana yenye watu tofauti, tukakuwekea sharia ya kuwadhibiti hawa watu. Minal amri, kwenye hii dini tuliyokupa, ambao watu ndo wanatakiwa wafinyangike waende na mwenendo huu. Sharia iwabane watu, iwadhibiti watu wakae kwenye huu mwenendo uliotakiwa. Fanya tofauti, sharia iwadhibiti. Fatabi'aha. Kwa hivyo kama kiongozi, fuata hichi ulichoagizwa. Tumia sharia hii kuwaongozea watu kwenye mwenendo huu wa maisha yao. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate fikra, mawazo, rai za watu wasiojua. Ahwa ni yale wanaokaa watu wakapanga wenyewe, sisi tunaona tupitishe azimio hili, tufanye hivi, itakuwa bora tukalikwaza hili, tukadhibiti hili. Matamanio yao wanakaa wakatumia akili zao za kuzaliwa na elimu zao wanazosomeshana, wanaona zinatosha wao kuwaongozea mambo yao. Hiyo ni ahwa, fikra za watu. Mtume anaambiwa, mimi nimekupa vitu, nyenzo za kuongozea umma, fuata hizi, usije ukafuata rai za watu ukasema kwa mujibu wa historia ya watu wa hapa, mazoea yao, wanayoyapenda, bora ni waridhie walivyovizoea na wanavyovipenda. Hakuna. Nimekuwekea sharia ya kuiendeshea dini hii, fattabi'ha, fuata hivyo vitu. Watu waishi kwenye mwenendo huu na sharia iwadhibiti wale watakao kengeuka. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate fikra za watu wasiojua. Innahum, hakika ya hawa watu wasiojua, japokuwa wana madaraka, wana nguvu, we ukawaogopa kwa nguvu zao na madaraka yao. Innahum, hakika ya hawa, lan yughnu anka min Allahi shay'a, ukiwaheshimu hawa ukataka salama yako kwa hawa, basi unakosa hiyo salama upande mwingine ulikotumwa. Na hawa utakapowatii, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakuja kukusaidia chochote kwa hukumu utakayokuja kupewa na Allah. Yani wewe kuwa jaji sasa, kuwa lawyer, kuwa vinginevyo utakavyokuwa, kuwa na wadhifa wote utakaopewa, halafu wadhifa wako uutendee haki, uutendee haki kwa weledi wa taaluma uliopewa, mpaka wakusifu waliokutuma. Madamu ulichotumwa na kukifanyia kazi kinapingana na Qur'ani, wewe bado hujafanya haki, bado ukirudi kwa Allah unakosa. Watakusifu waliokutuma kazi, umefanya kazi vizuri, lakini baada ya kumaliza kazi yako na muda wako wa kuishi duniani, ukifumba jicho tu, wewe ni mkosa, una hatia kwa Allah. Sasa madamu utakwenda kwa Allah una hatia, ahadi yake atakuadhibu. Atakapoamua Allah kukuadhibu, waliokutuma kazi hawana uwezo wa kuja kukusaidia chochote. Imefahamika hivyo? Hawa ambao walikutuma kazi ukaifanya kwa weledi kabisa Na kwa vigezo vyao ukajitahidi kufanya uadilifu na kutenda haki kwa vigezo vyao, lakini madam hicho sio dini, wewe kwa Allah una makosa. Na madamu una makosa, ukirudi kwake atakuadhibu. Sasa ukiadhibiwa na Allah, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa waliokutuma kazi hawaji kukusaidia chochote katika utakavyohukumiwa na Allah. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, watu wanaodhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah huwa wanaongozana wenyewe kwa fikra zao. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanawalaa wenyewe kwa wenyewe, wana mapenzi yaliyoambatana na taa kwa kufuata fikra zao tu wao wenyewe. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Madhalimu huwa wanaongozana wenyewe kwa taratibu zao hapa duniani, lakini Allah yeye ndiye walii aliyeyatawalia mambo ya watu wacha Mungu. Na hiyo pepo anasema tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya. Kama mnaamini kuna janna, hiyo janna nitawarithisha katika waja wangu watakaoishi na sifa ya uchamungu hapa duniani. Wameishi na uchamungu wakaondoka wachamungu, hao Allah ndo atawarithisha maisha ya milele kwenye janna yake. Wasiokuwa na hiyo sifa ya takwa hawaingii humo,